Siku nyingine tumekutana kwa ajili ya kutazama mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Nakwenda kuzungumza na mchambuzi wa soka, huyu ni Ibra Kasuga. Tutazungumza naye mambo mengi, usajili, lakini kubwa zaidi tutajikita kutazama wachezaji wazawa ambao wanasajiliwa kwenye vilabu vya Simba na Yanga na wale ambao wanatajwa umri wao bado ni mdogo. Je, timu hizi zimeanza kurudisha ile misingi ya wachezaji wazawa, msingi ambao ulivunjika kwa misimu ya hivi karibuni? Karibu sana bwana, heri ya mwaka mpya.
Shukrani, heri kwako pia. Tumetoboa.
Uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri kabisa.
Mambo yako vizuri kabisa.
Mambo yako vizuri.
Bila shaka na mimi nimefurahi kukuona mwaka 2024 tuko salama kabisa. Ibra, huu tupo katika wakati wa usajili na tumeshuhudia Simba na Yanga kwa sasa hivi zinasajili wachezaji ambao wana umri mdogo, tunaweza kusema chini ya miaka 23. Kwa misimu hivi karibuni tumeshuhudia wachezaji wengi ambao wanaenda Simba na Yanga wanashindwa kufanya vizuri. Tunaweza kusema sasa hivi Simba na Yanga kuna kitu wameanza kukirudisha kwa wachezaji wazawa.
Kuwasajili mara zote inakuwa ni jambo moja, na ukiona mchezaji mzao mwenye umri mdogo anasajiliwa kwenda Simba au Yanga kinakuwa ni kitu kizuri kuanzia kwenye profile lake, lakini mpaka kwenye ndoto zake, kwa sababu ukishaenda Simba na Yanga tayari kuna eneo thamani yako inapanda, inaonekana kama ni mchezaji either utaonekana na kipaji cha ziada au kama ni mchezaji ambao ulishajipambanua utaonekana kwamba una thamani ya juu, kwa sababu vilabu vya Simba na Yanga ni vilabu ambavyo ni vikubwa na ni vilabu ambavyo demanding yake au mahitaji yake ni makubwa. Kwa hiyo mara zote ukiwa mchezaji wa kawaida huwezi kupata nafasi ya kucheza hivi vilabu. Kwa hiyo unapoona wachezaji wazawa vijana wanapata hizi fursa, maana yake kwao kinakuwa ni kitu kizuri zaidi. Kama ambavyo unaona kina Ladack Chasambi wanaenda, unasema yes kwamba huu ni usajili ambao ni mzuri kwa kijana kuanzia kwenye development ya kwake mwenyewe binafsi, kwa sababu tunaamini kwenye hizi timu kubwa, si, iwe Simba iwe Yanga, kwa maana kwamba kihistoria, lakini pia hata kimahitaji na ile baa ambayo wameiseti. Kama msimu unaanza unasikia watu wanazungumza nusu finali klabu bingwa, wanazungumza robo finali klabu bingwa, maana yake ni timu ambayo ina maono makubwa, ina vitu vikubwa ambavyo wanavitaka. Kwa hiyo ukiona mchezaji anaenda pale na aina ya makocha ambao wanao mara zote ambao wamekuwa wakiwachukua, mchezaji yoyote ambaye bado anakuwa akikutana na wale makocha, kuna vitu vya ziada ambavyo kwake vinaenda vinaongezeka, kwa sababu wanakutana na makocha ambao ni wa daraja la juu, makocha ambao unakuta wana experience na exposure ya tofauti, kwa sababu kama unakutana na kocha kama Abdelhak Benchikha, si ndio? Unakuja unakutana na kocha kama Miguel Gamondi, au unaenda kukutana na kocha kama Yusuf Dabu ambaye pia huko nyuma tunajua kwenye soka la vijana ndio kumbukumbu za kina Pape Ousmane Sakho, si ndio? Kwa hiyo ukikaa chini ukitazama wachezaji wao wanavyoenda kwenye hivi vilabu, tunaamini kwamba hata wao waenda kuongeza kitu cha ziada binafsi, wanakutana na akili mpya, wanakutana na akili kubwa. Maanake training ambazo watakuwa wanazipata, vitu ambavyo watakuwa wanaambiwa na hawa makocha, kama watapokea vizuri, maanake vina nafasi ya kuwajenga, isipokuwa tu changamoto itabaki kuwa moja, uwezo wao wa kupokea yale maarifa na kuyatimiza ndio inaweza ikawa issue, na ndio changamoto ambayo tumekuwa nayo.
Unadhani generation iliyopita ya kina Kapombe, ya kina Shabalala na wengine wale walifanikiwa vipi mpaka sasa hivi tunaona wanapata namba wakina Mwamnyeto, na kipindi cha hapa katikati tukashuhudia wakina Ngushi wakaja, wakina Mbundo, wakina Nkane, lakini bado hawajapata namba. Kuna utofauti gani kati ya hizi generation mbili?
Kwa bahati mbaya sana ukizungumzia soka la vijana, ndio maana mara nyingi sana system inaamini unaposema unazalisha kundi la vijana unapaswa kuzalisha kwenye namba kubwa, kwa sababu wakiwa wana umri mdogo wote wanaweza kuonyesha wana kitu, lakini inawezekana wanavyozidi kukua, yani kuna vitu vingi vinatokea, kuna challenge za nje, kuna mambo ya ndani, alafu kuna kwenda kukutana na changamoto nyingine, wanakutana na wachezaji wengine, wanakutana na makocha wengine, wanaenda kwenye timu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama ulizalisha 10 wakiwa chini, ukawa unaona hawa ni noma kabisa, inawezekana wanavyozidi kukua wakaenda wote wakapotea. Ni kama ambavyo tunasema moja ya kizazi ambacho kwa miaka ya karibuni ambacho wengi tulikiona, kizazi hiki cha vijana wa Taifa Stars chini ya umri wa miaka 17, Serengeti Boys cha mwaka 2017. Ukienda kuangalia kwenye kile kizazi ni wachache sana ndio ambao unaona kwenye lile kundi la wengi. Ndio utazungumza kina Morris Abraham ambao sasa hizi tunaona wako nje, unamuona kina Dickson Job, unaona wakina Kibwana, unamuona Kevin Nashioni, tunawaona kwenye
Kevin John, lakini sasa hivi naye pia kama kapotea na yeye 19 ndio.
Kevin John ilikuwa 2019 hii. Kuna ile ya 17 ambayo ndio unaona, lakini unaweza kuona bado kina Yohana Nkomola walikuwa kule, ilikuwa ni kama kumbukumbu zangu zimekaa sawa, alikuwa kwenye hizi nchi za Ulaya Mashariki huku, sawa.
Of course alikuwa Ukraine na ile vita ilivyotokea ndio ambayo ilimfanya akarudi. Unaona bado kuna eneo wanaendelea kujitafuta. Kwa hiyo kuna kundi ambalo lilijipata miongoni mwa wengi, wachache ndio ambao wameweza kutoboa na tunawaona. Lakini pia waliotoboa nje unaona kwamba sio namba kubwa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi naweza nikasema ya kwamba tunavyotaja labda kizazi kile cha Simba, sijui wakina nani Mohamed Hussein ambaye pia tunajua alipita Azam, alipita wapi, lakini kuna ile wakiwa na umri mdogo waliingia ndani ya timu. Tutawazungumza kina Ndemla, tutawazungumza kina Ibrahim Ajibu, tutawazungumza kina Mkude, si ndio?
Wote hao
Na ile ni wale pia walipata nafasi Simba, sio kwa sababu walikuwa vijana waliowaka, lakini ni Simba ambayo ilikuwa ina changamoto, walikuwa hawana uwezo wa kwenda sokoni kuchukua wachezaji, wakaona ngoja tuishi na wale wale vijana ambao bwana Kibadeni na Matola mna nini, kuna hawa vijana ambao walikuwa wanaishi, wakawasogeza, wakaja wakaipambania timu na wakaonyesha.
wakanyanyuliwa wakasogezwa.
Lakini hata kwenye lile kundi ambalo tunazungumza, si ndio? Ni wangapi ambao wamecheza kwenye top? Unajua kukutana na Mkude ndiye ambaye amekuwa na ile consistency peke yake. Sababu Mkude kacheza Simba zaidi ya miaka 10, almost miaka 12 anakipiga pale kwenye kundi lile, sawa.
Na amekuwa na consistency nzuri.
Lakini tunavyozungumza labda unavyotaja kina Kapombe, unavyotaja Mohamed Hussein mwenyewe, labda unavyomzungumza mchezaji labda kama Mkude, mwingine nani ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri. Nafikiri kwenye of course utakavyomzungumza John Bocco, ingawa Bocco ni wa muda. Hapa nazungumzia sio Simba na Yanga, kuna wachezaji fulani wa Kitanzania ambao tumewaona tangu wakiwa na umri mdogo mpaka saizi bado wanacheza, unakuta namba yao sio kubwa sana, ni wachache. Ndio maana nasema kuna muda unavyozalisha wachezaji vijana na ukasema kwamba hii ni kwa ajili ya baadaye, wala uwe na bachi ya wachezaji 100 kwamba kwenye hii 100 hata tukichekecha kuna 50 watabaki. Yaani kuna kizazi fulani ambacho utabaki nacho. Na labda mimi nizungumze tu kwenye picha kubwa kwa Simba na Yanga na hata labda ikitokea Azam kwenye level ambazo wamefika hawa wachezaji vijana, inawezekana kuna muda wanawasajili kwa kuona kwamba au kuja kujazia idadi, lakini kunakuwa kuna eneo la asilimia ambayo haizidi 50 kutegemea kwamba huyu mchezaji atakuja kuclick na atakuja kuibeba timu kwa wakati uliopo, na hasa kipindi kama hiki ambacho kinakuwa kina pressure, na kuna muda inakuja kuwa ngumu. Yani saizi kocha labda Benchika target ni nusu finali, si ndio? Labda ana game mbele yake dhidi labda ya Wydad, hii hapa game ya mtoano. Unadhani atakuwa ipo tayari kumpa nafasi mchezaji kijana aende akaibebe ile mechi? Labda tuchukulie una Kibu Dennis, si ndio? Afu labda una Chasambi na mechi inahitaji. Kuna muda inaweza kamuia vigumu kimahitaji kwamba hii mechi ya mahitaji, ngoja niende na mtu ambaye ni wa uhakika.
Chasambi asubiri.
Kwa hiyo kuna muda unakuta mahitaji ya hivi vilabu, lakini pia utamaduni wa hivi vilabu, kuna muda inakuwa ngumu sana kuona vijana wengi wakichomoza. Umegusa majina. Mchezaji Adam Salamba alikuwa wa moto kweli kweli. Nakumbuka usajili wa Salamba ile sakata mimi wakati linaendelea nilikuwa naliona Yanga alikuwa ana pesa, anamtaka Salamba kwa mkopo.
Nakumbuka vizuri sana. Sawa.
Azam na Simba wamekuja na hela. Sijui kama unanielewa. Timu ngapi hizo? Tatu zinamtaka.
Tatu. Mmoja ana hela,
Mmoja, wawili wana hela, mmoja anamtaka kwa mkopo.
mmoja hana hela.
Sawa, Young Africans ile kama una kumbukumbu nzuri. Alikuwa wa moto Lipuli pale. Lakini kijana nafasi ikatokea, Azam na Simba inatajwa kwamba kwenye pesa wote walikuwa sawa, wakashindana kwenye bonus, huyu kusija akatoa gari, huyu akafanya vile, unajua zile. Kijana kaenda Simba. Lakini wakati anaenda Simba, ni Simba ambayo ilikuwa ina demand kubwa, ni Simba ambayo ilikuwa na wachezaji wakubwa, kwa sababu una Meddie Kagere, una John Bocco, afu bado Emmanuel Okwi alikuwa anachukua winga moja. Salamba anaingia wapi? Akutana na hiyo challenge. Baadaye kina Okwi wametoka, yes, lakini wakaja kuongezeka watu, unakuja unamchukua mchezaji kama Charles Ilanfya, unakuta shughuli inakuwa ngumu. Baadaye unakuja unamchukua mchezaji kama Yusuf Muhiru, anakutana na challenge hiyo hiyo kwamba imegoma, muda wa kukupepea we wake hamna, watu wanachukua aliyekubali wanapita naye.
Anaenda naye.
Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo challenge za Simba na Yanga, yani kama ikitokea wewe ni mchezaji kijana kwenye position ambayo unaenda kucheza, unapaswa kufika ili yani saidia Mungu ikliki kama ambavyo imetokea kwa Dickson Job, ilitokea kwa Kibwana Shomari. Na Kibwana Shomari ilikuwa dirisha dogo dirisha dogo.
Na ilikuwa dirisha dogo ndio.
Kwa hiyo ukikaa ukiangalia kuna wachezaji ambao Mungu alisaidia na bahati ilikuwa upande wao, wamefika, chuma kimekubali.
Wakaklik.
Kwa sababu leo hii Mwamnyeto si huyu. Lakini Ibrahim Ame yuko wapi? Ambaye alikuwa partner wake Costi, ambao ndio walikuwa bora, si ndio? Huyu alienda Simba, huyu alienda Yanga. Wa Yanga kafanikiwa, Ibrahim Ame shughuli imekuwa nzito. Kwa hiyo ni hivyo tu, kuna muda mazingira, muda mwingine amekuwa si rafiki sana, hatujawa wavumilivu kwa sababu hata hizo project za vijana, Teddy, Hatuna za uhakika, yani ziko tu pale. Simba juzi ndo wamerejea hapa, tunasikia wanawatangaza kina Rwemamu, wanawatangaza kina Matola kwenye project ya vijana.
Kwenye project ya vijana.
Lakini hii project ya vijana baadaye unaweza kujiuliza mazingira ambao wanawalea hawa vijana, kuna namba ya wachezaji wangapi, ili hata baada ya miaka mitatu minne miongoni mwa wale 50 au mwa wale 70 useme kwamba bwana, kwenye wale 70 tuna 30 au 25 hii hapa ambayo iko sawa.
Hawa hapa ambao tumewazalisha.
Leo hii inawezekana Simba na Azam wakatoka wakasema tuna mchezaji pale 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 alipita kwetu, lakini kwenye kupita kwenu walikaa muda gani? Mliwalea kuanzia kwenye umri upi? Kwa sababu kuna umri ambao unasema ili ni zao langu kabisa, sawa. Alafu kuna yule anasema kwamba huyu bwana alikatisha tu hapa, alipita, alimshinda hapa akapita.
Yani hapa hii ilikuwa ni njia kama sako.
Kama yeah. Kwa hiyo mi nadhani eneo kubwa zaidi bado hatuna proper system ya soka la vijana. Kwa hata ambao wanasajiliwa saizi, unajua, afu unamsajili mchezaji saizi, unamtambulisha kwa ukubwa, unamtengenezea pressure. Na mfano moja kati ya mtego mkubwa uliopo saizi, ukiona umetambulishwa Simba. Yaani saizi ukitambulishwa Simba huo ni mtego. Kwa sababu watu wana mahitaji. Si ndio? Watu wana mahitaji, na bahati mbaya sana kuna muda sisi tunaishi kwa mihemko. Inawezekana usajili umefanyika, ni mpango wa muda mrefu, lakini utakavyopambwa kana kwamba huyu mtu anakuja kutibu kilichopo hivi sasa. Kumbe unakuja kuta kwamba ni mchezaji ambaye labda ana umri mdogo, ana kipaji, watu wameona potential, ngoja tumchukue tuje tuishi naye, tuwe tunamuongezea vitu. As times goes by, mchezaji atakuja kuingia kwenye timu taratibu. Lakini kwa sababu wewe umesajiliwa kipindi ambacho kina pressure, kipindi ambacho kina mahitaji, kipindi ambacho labda kiungo kimelegalega, hakipo sawa, wewe ukasajiliwa ni mchezaji unacheza kwenye eneo la kiungo, ukitua tu watu wanataka lile zigo wakubebeshe, bwana huyu si usajili mmeuleta, mbona aje alifanya hilo jambo? Na ukisajiliwa dirisha dogo always kama hajatolewa maelezo yanayoeleweka, unakuja kubebeshwa mzigo. Kwa sababu dirisha dogo kazi yake ni hiyo moja kwenye principle za usajili za kawaida. Mwalimu au timu baada ya kucheza nusu msimu au michezo kadhaa wameona kuna sehemu kuna mapungufu, wanataka kuyaboresha, si ndio? Ili waweze ku carry on ule msimu uweze kuwa bora. Maana yake mchezaji ambaye atasajiliwa kipindi hiko cha dirisha dogo, mara nyingi sana inatajwa ni mchezaji ambaye aidha mwalimu au watu wa scout wamemtazama, wameona ana uwezo wa kufit kwenye nafasi anayocheza na akaendana na falsafa ya klabu na akaja kumit mahitaji ya mwalimu kwa muda husika na akakopi haraka ili aje atibu lile tatizo. Tanzania tulikuwa tuna system ya BRN, big result now. Yaani ukiona umesajiliwa dirisha dogo, maana yake watu wanahitaji matokeo ya haraka kutoka kwako. Yaani kama sasa Simba tunazungumza kwenye eneo la kiungo, ukimtangaza kiungo tu saizi ni BRN.
Ni BRN.
Watu wanataka matokeo makubwa sasa. Kwa hiyo ndio inaweza katokea bahati mbaya pa mchezaji kijana wa watu. Kumbe watu wamekuangalia baada ya miaka mitatu wewe umeingia saizi. Hii pressure ya huku nje.
Umeingia kwenye mfumo wa watu.
Watu watashindwa kufika malengo. Mwisho wa siku mashabiki watagezewa maiki, mlitusajilia fulani. Ona watu wanaanza kurejesha lawama, ule usajili kama umekufa. Kwa hiyo nadhani kuna level inabidi tufike hizi sajili zinavyofanyika, utambulisho. Unasema tu sawa kwamba bwana kama alivyotambulishwa Saleh kapewa mkataba wa miaka 3, lakini unapaswa kusema huyu ni mchezaji kijana, tunamwangalia kwa ajili ya baadaye miaka kadhaa. Maana hao watu wakisema okay, hii ni Simba ya kesho.
Hakuna mtu anatupa lawama.
Vitu kama hivyo.
Tukisogea pembeni kidogo, tukimalizia, hem tutazame ambaye anaendelea kwa hivi sasa, tukiachana na wazawa. Tumeona Simba kuna mchezaji yuko Zanzibar kwa ajili ya majaribio. Pengine umemtazama, kama umemtazama hebu tuambie kwanza ni mchezaji wa namna gani huyu Charamba?
Bwana Michael.
Watu wameanza kumnyoa mapema sana, nyinyi wachambuzi, hamna dogo.
Nisiwe muongo sana. Jana wakati mechi ya Simba inaendelea, mimi nilikuwa nipo kwenye kipindi. Kwa hiyo nikawa naangalia mechi huku unaiba. Labda nisitoe view moja kwa moja kwa sababu nilikuwa nafanya kazi huku naangalia mechi, unaiba ile, unaona. Lakini football ina tabia moja. Kuna basics ambazo huwa wanasema mchezaji akipigiwa pasi, si ndio ile unavyo receive, si ndio unavyoachia, ball handling, utasema hapa kuna mchezaji, si ndio? Lakini kuna muda football inaweza siku ya kwanza ile first impression ikakuibia, si ndio? Kwamba mchezaji akaonyesha kitu ambacho hana, au inawezekana ile siku ikamkataa na mkashindwa kuona kile alichonacho.
Na mkamhukumu.
Na ndio maana inatajwa kwamba muda mwingine mechi moja Haiwezi kumpima mchezaji. Yaani hauwezi kumchukua mchezaji ukaja kumpima kwa mechi moja. Ndio maana scouting ina take time unavyomscout mchezaji. Wewe ndio kumscout mchezaji kwa mechi moja, si ndio? Mchezaji unapaswa kumscout kwa kipindi fulani uweze kuona mazingira yote. Ujue kwa kipindi fulani huyu mchezaji mechi kadhaa, si ndio? Kachezaje. Yaani unaweza ukaangalia rekodi zake. Misimu ya nyuma ilikuwaje, si ndio? Msimu huu nyinyi ambavyo mnamtazama anacheza anachezaje? Games zinatofautiana. Kuna mechi zile kubwa, ndio maana tunaona kuna baadhi ya michezo ambayo ni mikubwa, unakuta bwana kuna mascout wa timu fulani walikuwa wanamwangalia mchezaji fulani, kwa sababu unakuta ni mechi yenye atmosphere ya tofauti. Kuna zile mechi ndogo, kuna mechi za ugenini, kuna mashindano fulani, watu wanakaa kwa mule moto wanamwangalia mchezaji, wanakuwa wanajua hiyo kwenye lengo la kumuona uwanjani. Alafu kuna upande wa pili, historia ya majeruhi, nidhamu yake ikoje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadaye unakuwa una kila kitu. Kwa hiyo unavyosema kwamba bwana nimefanya scouting ya mchezaji, unakuwa unajua labda historia yake ya majeraha, unakuwa unajua nidhamu yake, unakuwa unajua performance yake either ya miaka miwili au miaka mitatu nyuma, inategemea na umri. Baadaye unakuja kujiridhisha. Kwa sababu mimi ninavyoenda kwenye trial, ukinipima kwa mechi moja, unaweza ukanionea au unaweza ukapata galasa. Football ipo, football ya tofauti sana. Yaani mchezo wa football ni wa tofauti sana. Yaani mimi leo unaweza ukaniwekea mali hapa nikaubonda ukasema yes.
Mchezaji ndio mali.
Lakini inawezekana muda unavyoenda, ndio maana kuna baadhi ya sajili hapa day one zili impress. Si ndio? Tuna zile wiki zetu, tuna zile wiki za mwananchi, sijui tuna Simba Day. Kuna wachezaji huwa wanaonekana hamna jambo.
Kazadi wa Mapinduzi Cup.
Lakini baadaye si ndio inakuja kuwa. Kuna mchezaji ambaye anaonekana ana kitu kwenye hizi mechi zetu, kumbe hamna kitu muda baadaye unavyokuja kwenda. Kwa hiyo kuna muda tunakosea, sawa? Kuna muda tunapatia, lakini system ya trial kwa level alofika Simba na Yanga, kuna muda haipaswi hata kuwa ya hadharani. Trial zipo duniani kote. Trial zipo.
Zipo, lakini sio hadharani.
Lakini una mahitaji makubwa, huwezi kuja kuongeza mchezaji kwa system ile, kwa timu ambayo inataka kufika nusu fainali, kwa timu ambayo inataka kufika robo fainali. Narudia tena, trial zipo duniani kote, trial zinafanyika. Lakini unafanya trial kusajili mchezaji mwenye mahitaji gani? Yaani hauwezi kumchukua mchezaji uje umpe trial afu ikikubali ndio uje umchukue uende naye. Kuna ambazo zilifanikiwa. Tadeo alikuja, sitaki kuamini kama ilikuwa ni trial. Lakini Tadeo kwa sababu alionekana alikuwa na majeraha ya muda mrefu, alicheza na Tadeo watu waliona hamna, kama mna kumbukumbu nzuri.
Nakumbuka vizuri sana.
Kumbe Tadeo ilikuwa ni issue ya fitness tu. Baadaye Tadeo ikawaka akaanza kuimbwa hapa. Na tangu kaondoka Tadeo pale unaona jambo hamna tangu Tadeo, kwa sababu hapo utamtaja Flaga, utamtaja Tadeo, nyuma kwa kina Kotei, si ndio?
Kuna shida.
Lakini ilikuja nyingine ya dirisha dogo ya kina Sawa Dogo, ile ikagoma kabisa. Kwa hiyo ndio maana unavyotest test wachezaji muda ambao unakuwa na mahitaji sio kweli. Ndio maana tunasema kwamba level ambayo Simba na Yanga maybe wamefika na namna ambavyo wao wanajizungumza kwenye ukubwa, kuna muda wa mahitaji unapaswa kwenda kuchukua mtu wa uhakika. Mtu wa uhakika. Umegusa Kazadi hapa. Kakiwasha kule na mlandege yake Mapinduzi, watu huku wakaona, wakafanya nini? Wakapita naye.
Simba na Yanga ziligombana.
Haya mambo yanatokea. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nadhani ni kwamba Bwana Michael, naona mitandaoni na hata jana niona interview ya Mediali pale, bwana kauliza, bwana nyinyi vipi jambo mmependa? Watu wakamwambia hakuna.
Hamna mali hapa.
Lakini dakika 45 mchezaji ambazo kazicheza, na haikuwa mechi dhidi ya timu, mechi dhidi ya APR, haikuwa mechi ya kawaida. Kwa hiyo nadhani kuna Simba bado ipo kwenye mashindano, naamini atapata game time, wanaweza wakamuona zaidi, lakini Simba na Yanga wafanye trial, lakini sio kwa kipindi kama hiki. Yaani kipindi cha dirisha dogo tena kama Simba ambako kunaonekana kuna matatizo, Yaani Simba inaonekana hawapo stable, si ndio? Unataka mchezaji, unataka kufanya usajili wa trial, unataka nusu finali, haiwezi kuwa kweli kabisa yani.
Kwa hizi ilikuwa ni nyakati za Simba kwenda sehemu kuchukua mchezaji na kuleta kwa uhakika na sio kumfanyia majaribio.
Ili upate cha uhakika, ili upate cha uhakika.
Nenda benki kachukue.
Yaani ni bora uende ukasajili mchezaji ambaye ni, yani afu unajua kwenye, yani kwa bahati mbaya sana wametoka kutokanana tu juzi hapa mambo ya sawa dogo. Si ilikuwa dirisha dogo kama hivi? Si ndio? Yani ni mwaka mmoja tu umepita.
Hatujamsahau sawa dogo mdomoni.
Watu hawajamsahau, lakini system tena inakuja ile ile. Simba hawa.
Beki la chani.
Unaona sasa mambo haya.
Ilitokea kuna mchezaji nafikiri kwa msimu uliopita pia Simba alikuja na mabegi kibao, unamkumbuka wewe? Mchezaji mmoja hivi alikuja hapa, alienda Zanzibar na mabegi mengi mno, alikuwa mpaka kama meme mtandaoni, begi kibao.
Nimeshamkumbuka, alishindwa kwenye trial.
Unaona mambo haya. Kwa hiyo tunasema trials zinafanyika, lakini kuna namna, yani inaweza hata mkao huko nani mazoezini. Mchezaji anakuja mazoezini, mnafanya hizi mechi sawa, ni eneo la kuangalia, lakini kuna muda kuna baadhi ya vitu tunavyofanya hadharani na vikagoma, unatia aibu.
Bwana Ibra, asante.
Bwana, poa poa.
Bwana huyo ni Ibra Kasuga, mchambuzi wa soka, yeye akitoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo anautazama usajili unavyoelekea hivi sasa kwa wachezaji wa ndani, lakini pia tukimgusia Michael Charamba, mchezaji huyu ambaye yuko katika majaribio na klabu ya Simba huko visiwani Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi Cup. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Dirisha ndo hili, mambo ni mengi, mengi yanazungumzwa, tetesi ni nyingi. Sisi kazi yetu ni kunywa mtori, nyama zinakuja chini. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.